Mtazamaji, karibu tuangazie yanayojiri nchini Kenya leo Julai 2, 2024. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya, KNCHR, imesema idadi ya waliofariki dunia imefika 39 huku 361 wakijeruhiwa tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024 kote nchini humo.
Person attacking journalists and medical officers. Those who serve in the diplomatic corps have failed to hold this government to account. In the end, we will remember not
Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya, KNCHR, imesema idadi ya waliofariki dunia imefika 39 huku 361 wakijeruhiwa tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024 kote nchini humo. Tume hiyo imejikita na kusema kuwa uchunguzi wa maiti kwa wengi waathiriwa bado haujafanywa. Tume hiyo pia imebainisha kuwa kumekuwa na taarifa za watu kutekwa nyara na kukamatwa kiholela. Kuna visa 32 za upotevu wa kulazimishwa na kupotea bila kukusudia na watu 627 kukamatwa kwa waandamanaji kulingana na tume hiyo. Baadhi ya watu wanasemekana kuwa mafichoni kutokana na vitisho dhidi ya maisha yao na watu wasiojulikana. Katika ripoti yake, tume hiyo imeendelea kushutumu utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wengineo kama wafanyakazi wa afya, waandishi wa habari na kwenye maeneo salama kama vile makanisani na vituo vya dharura vya matibabu. Serikali haijathibitisha idadi hiyo, lakini Rais William Ruto siku ya Jumapili Juni 30 wakati wa kikao na wanahabari alisema kuwa kufika wakati huu waliofariki ni 19. Rais aliongeza kuwa maafisa wa polisi walitekeleza jukumu lao na kwa njia huru wakati wa maandamano hayo. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, tayari maandamano yameanza katika maeneo kama vile Mombasa, licha ya Rais William Ruto kutangaza Jumatano iliyopita kwamba hatotia saini mswada tata wa fedha kuwa sheria. Wakati hayo yakiendelea, wanaharakati nchini Kenya wamewataka waandamanaji kujitokeza tena barabarani hii leo Jumanne, huku wengi wakikataa ombi la Rais William Ruto la mazungumzo kufuatia uamuzi wake wa kuondoa mapendekezo ya nyongeza ya ushuru.
Raha Mwai and Clary Cloudy join other protesters for a demonstration in the streets of Nairobi. We cannot be intimidated.
Watu 24 wameuawa katika makabiliano kati ya waandamanaji na polisi wiki iliyopita wakati bunge lilipovamiwa kwa muda mfupi na kuchomwa moto. Maandamano hayo ambayo yameongozwa na vijana na kuandaliwa kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii, awali yalichochewa na mswada wa fedha ulionuiwa kukusanya shilingi za Kikenya bilioni 346 kupitia ushuru. Lakini matakwa ya waandamanaji wengi yameongezeka katika muda wa wiki mbili zilizopita na kujumuisha wito wa kupambana na ufisadi, kumtaka Rais Ruto ang'atuke madarakani, jambo ambalo linawasilisha mzozo mkubwa zaidi katika utawala wake wa miaka miwili. Mahojiano ambayo Ruto aliyatoa Jumapili jioni ya runinga, ambapo alitetea zaidi vitendo vya polisi na serikali yake, yaliyoonekana kuzidisha msimamo wa waandamanaji kurejea tena barabarani Jumanne hii. Siku ya Jumatatu, wanaharakati walikuwa wakishiriki vipeperushi kwenye mitandao ya kijamii ambavyo viliwataka watu kujitokeza katikati mwa jiji la Nairobi. Wengi walichapisha Jumanne kupitia hashtag Occupy CBD Tuesday. Harakati za waandamanaji hazina uongozi rasmi na haikufahamika kwa kiwango gani watu wangeitikia wito huu baada ya makumi na maelfu kujitokeza wiki iliyopita katika baadhi ya maandamano makubwa zaidi nchini humo. Katika majukwaa ya mitandao ya kijamii, wanaharakati wamekuwa wakijadili jinsi ya kudumisha kasi ya shinikizo dhidi ya serikali baada ya kufaulu kuuzima mswada wa fedha. Katika maandamano hayo siku ya leo, waandamanaji nchini humo wamefika mbali zaidi na kuacha majeneza tupu kando ya barabara ya Moi katikati mwa jiji la Nairobi katika maandamano ya kupinga serikali yanayoendelea nchini humo. Hayo ndiyo yaliyojiri nchini Kenya. Jina langu naitwa Bertram Chopa.